Natoa shukurani zangu za dhati zaidi sana kwa Loba Tete ambaye ameziumba mbingu na hizi dunia, na pia nawashukuruni nanyi pia ndugu zangu ambao umeitika kabisa mwito huo wa kuja siku ya leo hapa ili kusikiliza haya mawili matatu ambayo tutaenda kuongea kwa siku ya leo. Na ikiwa Loba ataruhusu, ningependelea na mimi pia ili tuweke kwanza wimbo fulani ambao tutasikia sote pamoja wa kuabudu pia, ili alafu tuanze moja kwa moja na mafundisho yetu wapendwa kwa siku ya leo. Na kabla tujaingia, ni vizuri mtayarishe karatasi, mtayarishe kalamu ili kuandika, na baadaye mtaenda kuchunguza. Hata mnapofika nyumbani mtaenda kuchunguza, itakuwa jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo nawe kwanza huu wimbo ili tusikilize pamoja, alafu tutaendelea na niweko zarazi na mambo ya mitandao ndio hivyo, lakini kwa sasa hivi tunajitahidi ku okay. Niwe kidogo ndugu zangu, dakika moja dakika mbili, ili nichukue wimbo wenyewe, alafu tuende tusikilize kwa pamoja, alafu ndio tutaingia katika mafundisho. Asante.
Nitazamapo juu mbinguni, naona mwezi, jua nazo nyota viliumbwa kwa uweza wa neno lake Loba Muumba, na tangu vilipoumbwa hakuna kilichowahi kuharibika. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele na milele. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele na milele. Bali kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, hata kama kikawie namna gani, lakini mwisho wake kuharibika. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele na milele. Tunastahili kukuabudu mchana pia na usiku, Loba wetu we, kwa kuwa wewe ndiye muumba wetu, wastahili sifa Baba milele
Asante ndugu zangu, huu ulikuwa ni wimbo wa kumsifu na kumwabudu, kumshukuru Loba Tete. Na kabla sijaanza, majina yangu mimi naitwa Imani Mcimbwa, naitwa Imani Mcimbwa, na namshukuru Loba Tete kwa sababu amenipatia muda huu wa kuja kuongea pamoja nanyi ndugu zangu. Kuna nyinyi ambao mko hapo, kuna wapendwa wengine ambao wanatufuata kwenye Zoom. Tuko wengi ambao tuko pamoja ili kusikiliza haya mawili matatu ambayo tunaenda kuongea kwa siku ya leo. Na kabla ya yote, nafikiri kwamba baadhi ambao ni wapya wapya labda wanajiuliza, sasa Loba Tete ndio nini tena mambo mengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mapya zaidi sana kwa walio wengi. Lakini kwa siku ya leo mada sio kwa ajili ya kuongelea Loba Tete ni nani eza mambo mengine, hapana, bali tutaenda kuongea kwa siku ya leo kile ambacho tulikuwa tumeaminishwa. Maana kuna mambo mengi ambayo mmeyasikia kwa siku ya leo kwamba hayo mambo ambayo tulikuwa tukiyapata kama vile mafundisho kwamba ulikuwa ni uongo. Halafu mnaanza kusikia majina mengine ambayo yanaanza kutajwa, mnasikia kwamba huyu Yesu kwamba si wa kweli, Mungu anayeabudiwa kwamba labda si Mungu wa kweli. Sasa maswali yanakuwa ya kutosha zaidi sana, namna gani kitu ambacho tumefunzwa tangu utotoni sasa hadi muda huu wengine waje wakatuelezea kwamba kile ambacho tumekiamini kwamba si ukweli. Hilo ni jambo ambalo linachanganya, ni jambo ambalo linaumiza, na ni jambo ambalo walio wengi wanaweza kuwa na maswali kuhusiana na hilo, na ni kweli, hiyo ni kweli. Sasa ili kwamba mpate mtu aje kuambia kwamba ndugu zangu, mko katika uongo, aidha hili mnalifikiri kwamba labda ni ukweli lakini si ukweli, lazima uonyeshe watu kwanza, waonyeshe kwamba angalia hapa, angalia hapa, hiki ndio kinasababisha sisi tunasema kwamba hayo tuliyofundishwa si ukweli. Alafu mtu mwenyewe sasa ndio atafanya nini? Atatumia sasa busara, maarifa ambayo alipewa na yule muumba aliyemuumba. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu. Nafikiri dada Veronica yuko hapo, mnamsikia anaongea maneno mengine, unasema sasa hayo mengine yametokea wapi? Kwa hiyo utakuta kwamba yanaumiza baadhi, wengine wanashindwa kuelewa na wengine wanapenda kuelewa zaidi. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, tutaenda katika kitabu Biblia hiyo hiyo ambayo mko nayo, tutaenda katika andiko mbalimbali ili kuonyesha kwamba kile ambacho mlikuwa mkiamini ndugu zangu, na ambacho sote hata mimi mwenyewe nilikuwa kama baadhi yenu ambao tulikuwa tunaamini kwamba huo ndio ukweli. Hata mimi nilikuwa katika dini ya Kikristo naweza nikasema, lakini katika kuchunguza, katika kupata mafundisho, nikaja kuona kwamba kweli kweli mambo karibu yote tulikuwa tumedanganya. Na pamoja na hilo sasa, ndio maana nawapeleka mambo ambayo tutagusia kwa siku ya leo ni mengi. Tutaongelea kuhusiana na Mungu ambaye ni wa Biblia, tutaonyesha namna gani anavyoongea uongo ndani ya Biblia. Tutaonyesha kwamba huyu Mungu huyo ana roho mbaya ndani ya Biblia, tutaonyesha kwamba huyu Mungu hajui kila kitu, tutaonyesha kwamba anasahau, tutawaonyesha kwamba analala, tutawaonyesha kwamba ni kiumbe, na tutaonyesha pia kwamba yeye si Mungu mmoja, yani kuna wengi, sio mmoja, sio Mungu wa pekee kama jinsi watu wanavyosema. Na ataruhusu hata watu kula kinyesi, kitu ambacho hauwezi ukaamini, yamo ndani ya Biblia. Na mengine atawaambia kwamba amri ambazo amewapatia kwamba si amri za kweli, si amri nzuri, yamo ndani ya Biblia, tutaenda kuonyesha. Kwa hiyo tutaenda kuwadhibitishia kwamba yule Mungu ambao wamekuja kuingiza, yule ambaye wanasema kwamba ni muumba, ambaye wameweka ndani ya Biblia, si muumba. Hapana, hapana, walitudanganya. Na hiyo tutaenda kudhibitisha ndani ya Biblia. Kwa hiyo ndio maana waomba zaidi sana mchukue kabisa kalamu, muandike pole pole. Alafu tutaenda pole pole, tutaenda pole pole, sitakuwa haraka ndugu zangu, na mlisikie tu huru, tuko familia, kwa hiyo hakuna chochote cha ajabu ajabu, hapana. Tunaongea tu kwa ajili ya upendo tu, ndio maana tuko hapa, lakini bila upendo hatuwezi tukaa hapa. Na pia tutaenda kuwaonyesha hata kwa maandiko kadhaa kwamba ule Yesu ambaye wametuletea kwamba si wa ukweli. Tutaenda kuonyesha pia hapa ndani ya maandiko.
Na tutaonyesha mambo mengine mengi tu, namna gani rangi zingine ambazo zimekuja, mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni nani, na ikiwa ni mmoja ambaye aliumbwa, sasa au wengine wametokea wapi? Haya yote ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Basi nisikokote sana, tuende moja kwa moja katika kitabu. Sasa tunaanza kwanza katika mikanganyiko, yaani haya mnaandika sasa mikanganyiko ndani ya Biblia za kisasa, mikanganyiko. Tutaenda kuangalia moja kwa moja mikanganyiko ambayo inapatikana ndani ya Biblia za kisasa. Tunaenda kwenye Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 10 mstari wa 18. Samueli wa pili mstari wa 10, sura ya 10 kumrazi, na mstari wa 18. Na mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina mbalimbali za tafsiri za Biblia za Kiswahili. Hilo nalo pia mpate kulijua, kwa sababu walio wengi mnaweza kuwa hapo lakini bila kujua kwamba hii tafsiri ya Biblia ambayo unaisoma ni Biblia ya aina gani. Kwa hiyo mnatakiwa kutambua ndugu zangu kwamba unaweza kuwa na tafsiri moja ya Kiswahili ambayo inaongea hivi, mwingine anasoma tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo inasema mambo mengine, lakini wanasema kwamba ni Biblia moja ambayo ni huyu anayesema kwamba ni Mungu aliwapatia watu Roho Mtakatifu ili wapate kuandika. Lakini kwa nini tafsiri moja inasema hivi na tafsiri nyingine inaongea mambo mengine? Hizo ni swali ambazo tunatakiwa kujiuliza ndugu zangu. Ikiwa Roho ni mmoja na ikiwa ni muumba mmoja, hakutakuwa kabisa, haitakiwi kuwepo kwamba tafsiri hii inaongea hili na tafsiri nyingine inaongea tofauti. Sio vizuri. Inatakiwa kuwa ni tafsiri moja. Sasa Samueli wa pili sura yake ya 10 mstari wa 18 nasema, wakakimbia Washami mbele ya Israeli, naye Daudi akawaua katika Washami watu wa magari 700 na wapanda farasi 40,000. Naye akampiga huyo Shobaki jemadari wa jeshi lao hata akafa huko. Kwa hiyo mnaposikiliza hapa, wanawaambia kwamba Daudi alienda vitani na akawaua katika Washami watu wa magari 700. Andikeni, hii ni 700 ndio waliua. Ndivyo kitabu cha Samueli wa pili sura ya 10 mstari wa 18 inavyotuambia. Lakini hadithi hiyo hiyo, historia hiyo hiyo, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 19 na mstari wa 18. Narudilia, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 18. Historia hiyo hiyo ambayo tumeisoma, wanasema namna gani? Washami wakakimbia mbele ya Israeli, naye Daudi akawaua katika Washami watu wa magari 7,000 na askari waendao kwa miguu 40,000, akamuua na Shobaki jemadari wa jeshi. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba kuna mkanganyiko kuhusiana na historia moja, lakini historia ambazo ni mbili zimeanza kubadilika namna gani? Labda wengine hawakuona. Daudi katika Samueli wa pili sura yake ya 10 mstari wa 18 aliua watu wangapi? Aliua watu 700. Lakini unapoangalia sasa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 19 mstari wa 18, historia hiyo hiyo wanakuambia kwamba Daudi aliwaua Washami 7,000. Sasa swali nawauliza, aliua 700? Aiza aliua 7,000? Huu ni mkanganyiko ambao uko ndani ya Biblia. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akachukua kile ambacho anachokipenda. Baadhi, yule atakayesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza atasema aliua 7,000, na yule ambaye amesoma kitabu cha Samueli wa pili atasema aliua 700. Watu wanakokotana, mkanganyiko unaingia. Sasa roho yuko wapi ambaye aliyevuvia haya maneno yapate kuwa ndani ya Biblia? Hilo ni la kwanza. Tunaendelea. Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 8. Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 28. Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 28 inasema, naye alipofika ngambo, huyu anayefika ngambo ni huyu anayeita kwamba ni Yesu, Yesu wa Nazareti, ndivyo wanavyosema. Naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo, sikilizeni vizuri ndugu zangu, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Kwa hiyo Hapa wanawaambia kwamba eti huyu anayeitwa kwamba ni Yesu alikutana na watu wawili wenye pepo. Wawili, ndugu zangu. Lakini unapoenda katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa 1 hadi 2, historia hiyo hiyo wanawaambia namna gani? Marko 5 mstari wa 1 hadi 2 inasema, wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Kwa hiyo Marko yeye anasema alikutana na mtu huyu mmoja, historia hiyo hiyo. Bali Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 inatuambia alikutana na watu hawa wawili wenye pepo. Swali na waulizeni, yule mnaita kwamba ni Yesu, je, alikutana na mtu mmoja mwenye pepo? Hasa alikutana na watu wawili wenye pepo? Kwa hiyo kila mtu anaweza akafikiria na amue kile ambacho atachagua, lakini Biblia ni hiyo hiyo moja, na mkanganyiko huko humo humo ndani ya Biblia. Hiyo nawaachia nyinyi wenyewe mutaangalia na kuamua kile ambacho mnaweza mkachukua. Lakini yule atakayechukua Mathayo atachukua vingine, atakuwa wawili, na yule ambaye atachukua Marko atachukua ni mmoja. Sasa hapo mtaendelea kufanya nini? Kulumbana. Wewe hujui, mimi ndio najua. Ugomvi unaingia, na ndio maana matatizo yanaingia katika dunia, watu hawaelewani. Basi hatujamaliza, tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22 mstari wa kwanza inasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kwa hiyo hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake 22 mstari wa kwanza wanawaambia kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu, aiza Abrahamu. Na lengo la kumjaribu ilikuwa nini? Ilikuwa kwamba amtoe mwanaye ambaye anasema kwamba ni Isaka, na ili kwamba Mungu apate kujua kwelikweli ikiwa Ibrahimu anampenda. Sasa swali ambalo nawaambia ndugu zangu, Mungu ambaye wanasema kwamba ni Mungu aliyeumba kila kitu, je, ana haja ili apime mtu ampate kujua kwamba huyu mtu anampenda au hapana? Je, aweza akajua kweli kweli hata kama sijamuumba huyu mtu tayari ananipenda au hanipendi? Yaani inatakiwa kwanza amjaribu ili kwamba aone kwamba aende kuchinja mwanaye, aweza akimchukua sema anataka kuchinja, sema Abrahamu hacha sasa nimejua kweli kweli, aya unanipenda Abrahamu, unanipenda, acha sasa. No, huyu hawezi kuwa muumba, huyu hawezi kuwa muumba, maana muumba hana kikomo, anajua kila kitu. Kwa hiyo ni uongo. Sasa cha kushangaza ni kwamba hapa tayari Mwanzo 22:1 Mungu anamjaribu Abraham. Lakini unapoenda kwenye kitabu cha Yakobo sasa sura yake ya kwanza mstari wa 13, kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 13 inasema namna gani? Inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo Yakobo 1:13 inakuja kupinga kusema kwamba mtu anapojaribiwa asiseme kwamba amejaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kujaribiwa na wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu yeyote. Swali na waulizeni ndugu zangu, je, huyu Abrahamu sio mtu? Ni mtu na alijaribiwa na Mungu, ndivyo tulivyosoma. Lakini Yakobo anakwenda kusema no, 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 hapana. Mtu akijaribiwa asiseme kwamba kwa sababu Mungu hawezi kumjaribu mtu. Sasa swali nauliza, yule aliyemjaribu Abrahamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 22 alikuwa nani? Kwa hiyo nyote mnaweza mkamua kile ambacho mnaweza mkachukua, lakini tunawaonyesha tu kwamba kuna mikanganyiko ya kutosha sana ndani ya Biblia na imewekwa kimakusudi na wale waliokuja kutafsiri Biblia, maana hawakuwa na lengo nzuri kwa ajili yetu sisi, ndugu zangu weusi. Hilo ni jambo lingine. Tujamaliza, tunaenda kwa kitabu cha Mathayo sura yake 21, Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi 2. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijijini kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee, wafungueni mniletee. Kwa hiyo hapa wanawaambia kwamba kuna punda amefungwa na mwana punda pamoja naye yuko hapo. Kwa hiyo wote wawili, yani mfungue na muwalete huku niliko, punda na mwana punda. Sasa cha kushangaza ni kwamba historia hiyo hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 7. No, kumrazi Marko, hapana Matendo ya Mitume hiyo tutakuja baadaye. Marko sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 2. Marko 11 1 hadi 2. Inasema namna gani? Inasema hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwana punda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Kwa hiyo hapa tayari ni mwana punda ambaye amefungwa, lakini katika ile andiko ambayo tumesoma ya Mathayo 21:1-2 inasema kwamba kulikuwa punda na mwana punda, wafungueni wote mniletee. Lakini hapa nasema ni mwana punda ambaye amefungwa, mniletee. Sasa hatujua alikuwa ni mwana punda peke yake, aidha alikuwa mwana punda na punda wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hivyo. Kuna mambo mengi, kuna mikanganyiko ya kutosha sana ambayo tukiendelea hapa nafikiri tunaweza tukakesha. Hii nawaambia ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naruka moja kwa moja hiyo na hacha kwanza mengine ili tuingie katika mengine ambayo ni muhimu tena zaidi. Ni mengi ambayo tena tukaongelea kwa siku ya leo, lakini naachia kwanza hapo, wakati mwingine labda Luba anaweza karuhusu tutapata. Sasa twende sasa kuonyesha, nyote mnaamini kwamba, walio wengi wanaamini kwamba huyu wanayeita Yesu kwamba alikufa msalabani, kwamba Yesu alikufa msalabani. Je, kweli kweli alikufa msalabani? Labda baadhi watasema ndiyo, na wengine watasema hatujui. Ni kweli alikufa msalabani aidha namna gani? Kwa hiyo tutaenda kwanza kutoa kithibitisho kuangalia ikiwa alikufa msalabani aidha. Lakini ukweli ni kwamba Kristo ambaye ni Kristo wa kweli hakufariki akufa msalabani, hapana. Aliwekwa kwenye mti, alikufa kwenye mti. Na kwa nini tunasema alikufa kwenye mti, hakufa kwenye msalaba kama jinsi wanavyosema? Tunaenda kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 24. Hapa ndipo wanapoongelea kwamba alikufa msalabani. Petro wa kwanza 2:24 inasema, yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Hapa huu ndio msemo ambao wanasema kwamba alikufa msalabani, na wote ambao watasoma hili andiko watakubali na kusema kwamba huu ni ukweli kwamba amekufa alikufa, aliwekwa msalabani. Lakini kwa nini tunasema kwamba hakufa msalabani? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14, hapa anaongea na nani? Na Nikodemo, yule mnayejua ni Nikodemo. Anaongea naye, anasema namna gani? Kama vile Musa, msikilize vizuri ndugu zangu, kama vile Musa alivyomuinua joka, alivyomuinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu vivyo hivyo. Huyu ni Kristo anayesema, anaongea na Nikodemo kwamba si unajua historia, unajua namna gani Musa alivyomuinua yule joka wa shaba huko jangwani. Kwa namna alivyomuinua, kwa namna alivyomuweka, ndivyo na mimi nitakavyowekwa. Hivi ndivyo Kristo anavyosema, sijaongeza sijapunguza, na nukuu kama jinsi alivyosema. Sasa swali ambalo tunaweza tukajiuliza, Musa alimuinua namna gani huyo nyoka? Haya ndio maswali. Tunaenda kwenye kitabu cha Hesabu ili tuangalie namna gani Musa alivyomuinua yule nyoka, sababu Kristo ametuambia kwamba kwa namna hiyo hiyo naye pia atainuliwa hivyo hivyo. Kitabu cha Hesabu sura yake 21 mstari wa 9.
Hesabu 21 mstari wa 9 inasema, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, akaiweka juu ya mti, hapana juu ya msalaba, hapana, juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kwa hiyo ile nyoka ambayo Musa aliinua katika jangwa iliwakilisha Kristo, kwamba unayeangalia nyoka utapona. Maana yake ukisikiliza mafundisho ambayo Kristo ameyatoa, unayafanyia kazi, unatembea kulingana na hayo mafundisho, utaokolewa. Ndio maana ya ile nyoka. Sasa wanawaambia kwamba Musa yeye ule nyoka alimweka kwenye mti, hakuweka kwenye msalaba, hapana. Maana ili uweke msalaba inatakiwa nyoka awe na mikono, ili afungwe huku, awekwe huku, awekwe huku, atundikwe kwenye msalaba. Lakini nyoka yeye hana mikono, nyoka hana miguu. Sasa Kristo anasema kwamba kwa namna hiyo hiyo ambavyo Musa alivyomweka yule joka huko jangwani, nami hivyo kwa namna hiyo hiyo ndivyo nitakavyoinuliwa. Sasa kitendo cha msalaba hapo kimetokea namna gani? Na haya ndio mazungumzo, ndio maneno ya Kristo, anathibitisha kwamba namna gani atakavyowekwa na yeye pia. Akatoa mfano jinsi alivyofanya Musa, kwamba kwa namna hiyo hiyo, ndugu zangu, nami pia nitawekwa. Kwa hiyo msalaba umetokea wapi? Na haya mambo haya tunayoyaongea ilikuwa ni desturi ambayo inatendeka hata katika hilo wanaloita Agano la Kale. Yaani desturi ambayo ilikuwa ikifanyika. Tunaona hayo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 21 mstari wa 22 hadi 23. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22 hadi 23, ili kuonyesha kwamba ilikuwa ni tabia, ni desturi ya kuweka watu kwenye mti. Kwa hiyo hawezi wakabadilisha hiyo desturi. Wanasema kama mtu amefanya kosa la jinai linalompasa auawe na akauawa kwa kutundikwa mtini, maiti yake isiachwe mtini usiku wote, na ndivyo alivyofanya kwa Kristo pia, bali mtamzika siku hiyo hiyo, maana mtu aliyenyongwa amelaaniwa na Mungu, nanyi hamtaitia najisi nchi yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu Mungu wenu iwe mali yenu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni desturi ambayo inayofanyika katika kipindi hicho. Alafu pia Yoshua, kitabu cha Yoshua pia kuonyesha kwamba ilikuwa ni desturi tu ambayo iliyokuwa ikifanyika, watu wanawekwa kwenye mti, hapana kwenye msalaba. Yoshua sura yake ya 8 mstari wa 29. Yoshua sura yake ya 8 mstari wa 29 inasema, na huyo mfalme wa Ai akamtundika katika mti hata wakati wa jioni, kisha hapo jua lilipokuchwa Yoshua akaagiza, nao wakauondoa mzoga wake katika huo mti na kutupa hapo penye malango maingilio ya lango la mji, kisha wakaweka pale juu yake chungu kubwa ya mawe hata hivi leo. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hiyo ndio ilikuwa desturi waliokuwa nayo hapo awali, wanaweka watu kwenye mti, lakini kitendo cha kuleta msalaba ni kitu kingine. Maana mnatakiwa kuelewa chimbuko la msalaba lilitoka wapi. Halikuwa zamani, ni jambo ambalo lilitendeka huko Roma, Wakatoliki. Yule wanaita kwamba ni Kaisaria, Constantine ndiye aliyeleta hayo mambo, akasema kwamba ameona, sijui ameona msalaba, vitu kama hivyo, ndipo wakaingiza. Kwa hiyo nikupenda kuwadhibitishia kwamba hayo mambo hayakuwa kama jinsi wanavyosema. Sasa tunamaliza hicho kipengele, tunaingia sasa ndani ya Biblia ili kuonyesha kwamba huyu Mungu mnayeamini kwamba ndiye muumba, ndiye aliyefanya kila kitu, sijui namna gani, kwamba hajui kila kitu. Hivi ukiambiwa kwamba muumba uliyeamini kwamba hajui kila kitu, utajihisi namna gani? Itaumiza kwamba muumba uliyeamini kwamba yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye aliyeumba kila kitu, kwamba hajui kila kitu. Hilo haliwezi likaingia akilini, si ndio? Lakini twende kuchunguza pamoja, ndugu zangu, maana hapa tuko katika kuchunguza, nanyi pia mtatumia busara na akili, alafu mtaangalia kile ambacho mnaweza mkaamua kukifanya. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Unaposoma hapa tayari wewe utaona kwamba ni kitu ambacho ni kawaida. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi?
Kwa sababu Mungu hajui Adamu yuko wapi. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kuna kitu gani ambacho kinaweza kikajificha kwa uwepo wake Muumba? Hizi ndio swali ambazo je, nani Muumba anaweza akasema, anaweza akajiuliza, Adamu, uko wapi? Maana ikiwa akijificha hata katika giza, yeye Muumba ndiye aliyeumba. Utajificha wapi kwa lobo za Muumba tuseme? Hauwezi ukajificha. Lakini auliza hapa Adamu, Adamu uko wapi? Ni wakati ambapo Adamu alitenda kosa, ni watu mnajua. Akasikia hatua za Mungu, Mungu anatembea ndani ya bustani tiki tiki tiki, kwa sababu Mungu ana miguu, jega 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 jega. Hey, Adamu uko wapi Adamu? Mungu anajificha huko kwenye miti. Unajificha kwa nini? Ulifanya nini? Wewe ulikula kile kitu ambacho nilikukataza. Mungu nilikula. Ya Adamu, wewe mtoto mbaya, umekula kile ambacho nimekataza. Ndio maana umejificha, ndio maana sikukuona. Ulikuwa nyuma ya mti. Nilikuwa nyuma ya mti Mungu. Haieleweki, haingii hata akilini. Haiwezekani. Huyu ni Muumba. No, hilo mtu achie. Huyu sio hivyo. Lakini haya ndio mambo ambayo tunaambiwa ndugu zangu kwamba huyu ndio Muumba. No, hapana. Hapana, Muumba anajua kila kitu. Muumba hawezi kuuliza kiumbe chake kwamba hey, uko wapi? Utajificha wapi? Hivi tuko hapa, si Muumba anatuona? Sasa aulize imani huko anafanya nini? Hey, nyinyi ndugu mko hapo eh? Na anajua. Hata kabla sisi hatujaingia hapa, yeye anajua tu. Na huyu ndio Muumba. Hapana huyu anayeuliza Adamu uko wapi? Adamu uko wapi anafanya kitu gani? Hata hajamaanisha hapo. Tunaenda kwa kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18, Mwanzo 18 mstari wa 20 hadi 21. Hadi 21 inasema Mwanzo 18 20 hadi 21 anasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi huyu ni nani? Ni Mungu. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kile kilicho nijia, na kama sivyo nitajua, na kama sivyo nitajua. Sio mimi niliandika hii Biblia hapa. Sio mzaliwa wa pili Zulusa aliandika hii Biblia. Sio mimi, sio sisi. Nasoma kile ambacho kipo. Nanyi pia mnaweza mkadhibitisha. Kwa hiyo Mungu yeye, kwa sababu wanasema kwamba Mungu yuko mbinguni. Ikiwa Mungu yuko mbinguni, ina maana kwamba hayuko chini. Na ili kwamba aje chini lazima atoke huko ashuke ili aje kuangalia ikiwa hayo mambo ambayo yanatendeka katika Sodoma na Gomora, je, ni kweli aidha hapana? Kwa sababu anataka kujua. Ndugu zangu, tutumie kwanza busara. Huyu ni muumba kweli? Anataka kujua. Ina maana huko mbinguni aliko huko hawezi akajua. Nitashuka ili nije kuangalia watoto wa Sodoma na Gomora. Ni kweli, ni kweli. Watoto wanafanya mambo ya ajabu. Ina maana kwamba wakati aliposikia hiyo taarifa, kuna watu wengine ambao tayari wao walikuwa tayari wameshajua. Kulikuwa watu wengine ambao wameshajua kwamba kuna malalamiko, si ndio? Inamaanisha kwamba kuna watu ambao walijua kabla ya Mungu kujua. Maana kuna watu waliolalamika wakasema kwamba Mungu, no, hapa mambo ni hivi. Ni kweli subiri kwa nitashuka ili nije kuangalia kweli kweli mnachokiongea kiwa ni kweli. Na mimi nataka kujua kwa sababu sijajua. Siongezi ndugu zangu, hakuna chumvi, hakuna nini, mnaweza kusoma ndani ya Biblia ipo. Nawaambia tu kile ambacho wameandika, mimi sijasema. Lakini kiukweli huyu sio muumba. Muumba hana haja ya kushuka aweza kupanda. Muumba yupo tu. Ashuke afanye nini? Ikiwa yuko juu, hayuko chini. Muumba yuko sehemu zote, yuko hapo ulipo, muumba yupo. Utukufu wake unatanda. Yupo. Ana haja ya kufanya nini? Huyu hichi ni kiumbe hichi ambacho kinatakiwa kushuka. No, muumba si kiumbe. Muumba ni muumba, ndugu zangu. Kwa hiyo mnielewe vizuri. Ni mengine, yani kuna mambo mengi ambayo tunaonyesha kwamba ndani ya Biblia huyo Mungu hajui kila kitu. Ndio maana nachukua tu kidogo kidogo ili nisiwachoshe zaidi sana. Lakini tunaingia kwenye kipengele kingine. Mungu anakubali uongo. Muumba ambaye umeamini ndugu yangu, ambaye unafikiri kwamba ni muumba, yeye anakubali uongo. Hii itaeleweka hiyo? No, haiwezi kaeleweka. Muumba ambaye ni muumba, yeye anayekataa watu wasitende uongo nini, yeye anakubali uongo.
Haiwezi kaeleweka, lakini tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 19. Tunaanza hapo kwanza. Tunaanza kwenye mstari wa 19, alafu tutakuwa tunashuka polepole. Wafalme wa Kwanza 22:19 inasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Kuna mkato wapendwa, tuangalie kwanza mkato hapo wanamaanisha kitu gani? Wanawaambia kwamba Bwana, Mikaya alimuona Mungu. Unaona eh? Mikaya yeye kabisa live amemuona Mungu. Hatutaingia kuhusiana hilo, tunaliacha kwanza hapo pembeni, labda litakuja baadaye. Lakini tunachoangalia zaidi sana, anasema kwamba nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Yaani Baba, yani Mungu ameenea kwenye kiti. Ndugu zangu, ili ukae kwenye kiti unatakiwa kuwa na nini? Bo, nyinyi wenyewe mnaweza mkamalizia. Kwa hiyo kiti chenyewe ambacho Mungu anakaa ina maana kwamba kinamwenea. Na ikiwa kiti kinamwenea Mungu, ina maana kwamba kiti kiko sawa sawa na Mungu. Lakini tunajua kwamba hakuna kilicho sawa sawa na Muumba. Hakuna muumba hawezi akaenea kwa kitu fulani kusema kwamba ameenea kwenye kiti. No, hicho kiti kitakuwa sawa sawa na muumba, na haiwezekani. Hilo haliwezekani ndugu zangu. Huyu ninayewaambia hapa ndio muumba wa kweli. Hapana huyu ambao ametuambia kwamba anakaa kwenye kiti. No. Hicho kiti kilikuwa cha namna gani? Cha plastiki hicho ambacho mnakaa hapo ndugu zangu? No. Cha kifalme ambacho sijui kinameremeta ni kitu gani? Muumba? No, hapana. Tuangalie vizuri. Sasa anasema na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume na wa kushoto. Yaani alikuwa na malaika zake mkono wa kushoto na kulia. Ikiwa Mungu ana mkono wa kushoto, yani ana mkono wa kulia. Yaani Mungu ana mikono miwili. Yaani hicho ni kiumbe. Tuangalie vizuri. Unapokuwa watu wako kwenye mkono wako wa kuume na wa kushoto, we ni kiumbe, maana una mikono. Muumba si kiumbe, yeye anaumba. Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa namna gani walivyokuja kuweka mambo ya ajabu ajabu ndani ya Biblia. Haya ndio mnatakiwa kuelewa ni Mungu wa namna gani ambaye wamekuja kutudanganya hawa wazungu kutuletea huku kwetu barani Afrika. Tufanye angalisho ndugu zangu. Tuwe tunachunguza tu. Maana haya mambo tunayoyafanya kwa siku ya leo hatukupata muda wa kuangalia, wa kuchunguza. Tulikuwa tunaambiwa kwamba sikilizeni tu, hapana kuuliza maswali. Na ukiuliza swali, wewe utapata kichaa, utapata wenda wazimu, sijui mambo kama hayo. Wanatuambia, wanatuogopesha ili tusijiulize, maana wanajua kwamba tukijiuliza sasa tutajua mambo ambayo yamo ndani, tutajua siri ambazo zipo. Ndio maana watachukua Biblia, wanapanda jukwani, Mungu amesema hivi na hivi na hivi, amena amena, bang, kila mtu anaenda nyumbani. Uelewe usielewe, hilo linakuhusu. Na siku nyingine mnakutana tena, mnapewa mengine yanajaa ndani ya kichwa, na hivyo unaamini kwamba unaamini ukweli. Hauwezi kuchunguza. Na ukiuliza maswali unaambiwa kwamba wewe mambo ya Mungu hayachunguziki. Mambo ya Mungu ni kama vile msitu we. Lakini Roho wa Mungu anachunguza kila kitu, hata mambo ya ndani ya Mungu Roho Mtakatifu anachunguza. Lakini sisi tunaambiwa kwamba usichunguze, haiwezekani. Huo muda umepita, tuko katika kizazi kingine cha ukweli. Kwa hiyo tayari 19 tunakuja kuona kwamba huyo Mungu ambaye wametuletea ndivyo anavyofanya. Tunashuka kwenye mstari wa 20 sasa. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 20. Sasa Mungu anza 20. Bwana akasema, si yuko na kikao na malaika zake, wamoja baadhi wako kwenye mkono wa kulia, wengine mkono wa kushoto. Sasa kitu gani ambacho Bwana huyu anapenda kuambia? Mstari wa 20 nasema, Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu? Kuna mkato, sio mimi ndugu zangu. Nendeni muangalie katika tafsiri mbalimbali. Kuna tafsiri nyingine ambayo inasema ni nani atakaye kwenda kumshawishi Ahabu, lakini tafsiri zingine zinaonyesha kweli kweli ndio hiyo kushawishi, ni nani atakaye mdanganya Ahabu. Huyu ndiye muumba wanayetuambia, anayeuliza ni nani atakaye kwenda kumdanganya mtu mwingine. Anayedanganya aweza, anayefanya mambo haya ni shetani. Muumba hawezi kuwa hivi. Huyu ni Mungu gani ambao wametuletea? Huyu si muumba hata kidogo. Huyu ni shetani ambao wametuletea. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke?
Basi huyu akasema hivi na huyo hivi. Kwa hiyo wale waliokuwa wakisikia ambao ni malaika wanaulizwa na Mungu, hey, kwa sababu jeshi lote ina maana kwamba kulikuwa kina Mikaeli, labda kulikuwa wakina malaika sijui mwingine nani ambaye tunajua, Gabrieli, hey, Gabrieli utaenda kudanganya, hey, nani ataenda kudanganya, hey, nani ataenda kudanganya? Kila mtu anasema mimi kudanganya labda siwezi sasa vingine, kwa sababu anasema kwamba mmoja akasema hivi mwingine hivi, kila mtu mimi kudanganya sitaenda mambo mengine. Okay, basi nani atatokea ili aende kudanganya? Lengo ni nini? Mungu huyo alikuwa anapenda kwamba mfalme Ahabu apate kufa. Yaani Mungu anashindwa namna gani anaweza akamuua Ahabu, lakini anatakiwa atafute njia nyingine ya uongo ili kwamba aende tu, ashawishike tu, aende vitani, aende afariki huko. Yaani Mungu anashindwa kufanya pana amalize. No, lazima atumie uongo ili kwamba watu waende kudanganya mfalme, alafu mfalme anaenda vitani, anaenda kufa. Mungu hapo anasema afadhali amekufa. No, huyo ni Mungu, ni kiumbe. No, no, no. Mambo kama sio. Tunashuka mstari wa 21 ndugu zangu. Tayari wanaulizwa ni nani atafanya hivi? Ni nani atafanya hivi? Kila mmoja hakuna wa kusema chochote. Mstari wa 22 anasema, 21 kumrazi. Akatoka pepo, sikilizeni kwa makini sasa ndugu zangu. Akatoka pepo, akasimama mbele za Bwana, akasimama mbele ya Yehova, akasimama mbele ya Yahweh Adonai Elohim El Shaddai. Akasema mimi nitamdanganya. Kwa hiyo kukatokea roho, kukatokea pepo ambayo ilisimama mbele za Bwana, mbele za Mungu, yule ambaye wanasema kwamba ndiye muumba, akasema mimi nitaenda kumdanganya. Hivi tunaposoma hapa inaingia vizuri akilini kweli? Tunaona kama ni kama vile mchezo ambao tunafanyiwa hapa. Lakini tusome tu ndugu zangu, msiofu. Tuendelee tu. Ila nyinyi nanyi pia mpate kuelewa kwamba ni mambo ya ajabu ajabu tumeambiwa. Okay. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema mimi nitamdanganya. Mstari wa 22. Bwana akamwambia jinsi gani? Kwa sababu Mungu hajui wewe utaenda kumdanganya, utatumia mbinu gani? Utafanya namna gani ili uende kumdanganya? Mimi sijui, niambie jinsi gani? Hai. Ni hatari ndugu zangu. Nitaondoka, ndio hiyo pepo inasema. Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Ndio maana mnaona manabii wote wanaojiita manabii, mambo wanaoyafanya haya, hiyo ndio sababu hii. Ikiwa mkuwa mnajua siri, ndio hii hapa. Nitaenda kuwa roho wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Kwa hiyo ataenda kudanganya manabii. Manabii watamwambia kwamba mfalme, unaweza ukaenda vitani, utaenda kushinda kila kitu. Yani maana watachochewa na shetani mwenyewe. Mnaona ndugu zangu, mnaanza kuona picha kidogo wapi tunapoelekea. Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya. Akasema ni nani Mungu? Utamdanganya, utamdanganya na kudirikia pia, ondoka ukafanye hivyo. Mungu anasema najua utamdanganya, ondoka uende kuwadanganya. Ndio muumba huyo. Ndugu zangu, hivi tunaishi katika ulimwengu gani? Huyu ndio Mungu ambao ametuletea. Huyu ndio muumba, wanasema kwamba ndio Mungu anayekubali kwamba watu waende kudanganywa. Huyu si muumba huyu, hapana. Huyu si muumba, si muumba wa kweli. Muumba hana haja. Huyu ni shetani, baba wa uongo anayefanya hivi. Muumba hawezi akafanya hivi. Ndugu zangu, hata nyinyi wenyewe mnajua kwamba muumba hawezi akamtuma mtu aende kudanganya. Hilo haliwezekani. Lakini kama tunaona kwamba kunatokea hili, tambueni kwamba wameweka shetani pa nafasi ya muumba na wakabadilisha maandiko ili tupate kukiabudu kiumbe, tuabudu shetani mwenyewe bila sisi kujua. Hii ndio maana yake. Sasa cha kushangaza, tunashuka kwenye mstari wa 23 sasa. Basi angalia, tayari amesha nani? Ameshatuma yule malaika, yule roho mbaya, ameenda sasa kwa manabii, sasa ameshaenda kudanganya manabii. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wako hawa wote. Sikilizeni vizuri. Yaani Bwana Mungu ameweka pepo, yaani tuseme roho wa uongo, pepo wa uongo kinywani mwa manabii. Mnaelewa sasa tunakoelekea? Ndio maana tunaona dunia iko hivi. Hivi mnaona mambo yanayotokea katika dini zote. Mnajua ni nini kinachocheza mchezo? Ni huu mchezo ambao tunasoma hapa ndio unachezeka. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana anatakiwa kunena mazuri, lakini amenena mabaya kwa sababu yeye ni mbaya. Kwa sababu yeye anakubali udanganyifu, anakubali watu waende kusema uongo, kwa sababu si muumba. Hapana, huyu ni shetani mwenyewe huyu, sio muumba hata kidogo. Mkikubali kwamba ni Mungu wa kweli, kila mtu anaweza akajua la kwake huko. Ikiwa mnakubali kwamba ndio mwenyewe Mungu huyu anayesema uongo, nawachia huko wenyewe wenyewe, lakini mimi kwangu mimi simo. Simo. Kwa hiyo hapana, huyu ninajua kwamba huyu si muumba, hapana. Muumba hawezi kufanya hivi, hapana. Basi hii historia kwanza tunaiacha, tutaenda kuonyesha sasa Mungu huyu anayeita kwamba ni muumba, kuna mtu ambaye anamshawishi. Yaani Mungu alikuwa na mipango, ameshaamua kabisa nitafanya hili na hili na hili. Mtu mwingine anakuja kusema, oh, hapana Mungu, ukifanya hivyo sio vizuri. Unaona watu wanaweza wakafikiri namna gani? Jinsi unavyofanya. Mungu asema okay. Naona kweli kweli una akili eh? Bo, hakuna tatizo, mimi sitafanya tena hivi. Hivi tunaposema hivi kweli kweli, mnaweza mkaona kweli kweli huu ni kitu gani ambacho tunakiambia tunakisoma. Kitabu cha Kutoka sura ya 32. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 11 hadi 12. Anayemshawishi ni nani? Ni Musa. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka, anamwambia Mungu, geuka katika hasira yako kali wewe Mungu, yani anamwambia Mungu, ugahiri uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Hapo Musa kulingana na Biblia anatoa wana wa Israeli katika utumwa, lakini hiyo ni mada ambayo labda lugha kiruhusu inaweza kaja. Anatoa wana katika Misri. Sasa jangwani, sijui walitenda kosa, Mungu akaamua sasa leo nitawaua. Musa akasema, Mungu, hivi unafikiri wa Misri watasema namna gani? Watasema kwamba si mnaona Mungu wenu hapo mlikuwa kweli katika utumwa, mlikuwa ijapokuwa kweli, lakini angalia Mungu wenu amewatoa huku Misri ili kwamba apate kuwaua tu. Mnaona sasa? Ndio maana sasa Musa amwambia Mungu, Mungu, unafikiri hivi watasema namna gani wa Misri? Ile kazi ambayo nimeifanya kutoka huku kwenda haiwezekani Mungu, kwa nini hili? Mungu akasema, Musa una akili eh? Hayo unayofikiria kweli kweli Musa. Musa, yeah, okay. Sawa sawa, una akili sana. Unachokiongea ni kweli ya, lakini kweli kweli nikiwaangamiza si watajiuliza kweli kweli, yani Mungu kweli kweli kuja kuwatoa tu kwa sababu aende kuwaua tu njiani jangwani. Musa, tuna akili. Ili sasa kuona kweli kweli Mungu ameshamishika kabisa kwa maneno ya Musa, ndipo sasa tunaenda kwenye mstari, yani Musa Kutoka 32 mstari wa 14. Baada ya Musa kusema hayo mambo yote, Kutoka 32:14, basi Mwenyezi Mungu akaacha kufanyia watu wake lile jambo baya alilokuwa amesema. Yani Musa amemshawishi Mungu. No. Bon, nyinyi wenyewe mnaweza mkaangalia mkamua ikiwa kweli kweli alifanya hivyo, basi ninawaachia ninyi wenyewe mtatafakari, mna akili, mna busara, kwa hiyo mtaendelea kuangalia. Tunawaonyesha tu ndugu zangu. Lakini huyu Mungu tena anasahau. Huyu Mungu sasa tunaenda kuonyesha kwamba anasahau. Mungu anasahau. Hapa tutakachokisoma ni kwamba ni Mungu anamwambia Musa kwamba, kwa sababu Musa alikuwa anapenda amuone Mungu uso wake, amuone live. Yes. Mungu akasema hapana.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaniona na akaishi. Kwa hiyo Musa, wewe kuona uso wangu haiwezekani, impossible. Okay. Lakini tunaenda kwenye kitabu cha Kutoka sura yake 24. Kutoka 24 sura yake 24 mstari wa 9 hadi 11. Kutoka 24 9 hadi 11 inasema hivi: Kisha Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na wazee 70 wa Israeli wakapanda mlimani, wakamwona Mungu. Sikilizeni ndugu zangu, wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu. Yani Mungu ana miguu hiyo. Hichi ni kiumbe hiki. Chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama sakafu ya mawe ya johari ya rangi ya samawiti, kikiwa safi kama mbingu angavu. Mstari wa 11. Na Mungu hakuwazuru hao viongozi wa watu wa Israeli, walimwona Mungu wakala na kunywa. Tumeona kwamba alikuwa Musa, alikuwa na nani? Na Haruni, Abihu na Nadabu. Yani Abihu na Nadabu ni watoto wa Haruni, na wazee 70 wa Israeli wakamwona Mungu live, macho kwa macho, wakala wakanywa, Mungu hakuwafanyia chochote kibaya. Tuko sambamba? Sasa cha kushangaza ni kile kitakachotokea hapa baadaye. Ndio mtasema ai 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 ai, huyo Mungu anasahau. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 33, kwa sababu hapa tulikuwa kwenye 24, tunaenda sasa mpamba 33 mstari wa 19 hadi 20. Ndipo inasema Kutoka 33 19 hadi 20. Mwenyezi Mungu akamjibu. Ndio hapo sasa Musa anaanza kumwambia tena, napenda tena kukuona, si unaona, napenda kukuona. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu Mwenyezi Mungu. Mimi nitamrehemu yule ninayempenda kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia. Lakini mambo yako vizuri huku dada? Na tukaendelea, mambo yako sawa? Sasa okay. Anasema namna gani? Tuko kwenye Kutoka 33 19 20. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako, kwa sababu Musa anapenda kumuona Mungu kwenye uso. Nitapita mbele yako na kukuonyesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu Mwenyezi Mungu. Mimi nitamrehemu yule ninayependa kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia, lakini hutaweza kuniona uso, maana hakuna mwanadamu yeyote atakayeniona na kuishi. Hapo tayari amesahau. Tumeona kwenye sura ya 24 Musa alikuwepo, Haruni alikuwepo, Nadabu na Abihu, wazee 70 wa Israeli walikuwepo, walimuona Mungu. Kwanza waliona hata na miguu yake jinsi ilivyokuwa, nyote tumesoma pamoja. Lakini kufika kwenye sura ya 33 akasema Musa, hey, huwezi kuona sura yangu, haiwezekani, kwa sababu ukiona tu utakufa. Mungu amesahau kwamba walimuona. Naye Musa, ndio maana mimi najiuliza, huyu Musa naye iko namna gani? Kwa nini usimkumbushe Mungu? Mungu, mbona nimekuona? Tulikuwa na wazee 70, tulikuwa na Abihu, Haruni. Mungu, kwa nini kwa mara hii unakataa mimi nisikuone? Inakuwa namna gani? Lakini Musa naye kimya, hakuna hata kumwambia Mungu, kumkumbusha Mungu kwamba Mungu tulikuona. Labda Musa aliona kwamba labda sijui, kwa sababu haijaandikwa, lakini sijui kama Musa aliona namna gani, labda anaweza kumdhalilisha Mungu, sijui, haikuandikwa. Bo, huyu ndio Mungu ambaye tumekuja kupewa ndugu zangu, ambaye anafanya mambo ya ajabu ajabu, watu wanasema hili, mambo mengi. Ni kwenu nyinyi wenyewe ndugu zangu kuchunguza, kuangalia kwamba ikiwa mtaendelea kukubali hicho ambacho ni kiumbe aidha mtaangalia kweli kweli ukweli uko wapi. Ni kuchunguza tu ndugu zangu, msiwe na hasira, mtaenda kuchunguza vizuri na nyinyi wenyewe mtafanya tu uamuzi ambao ni wa busara. Kwa hiyo tutaenda sasa kuonyesha pia kwamba huyu Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, majina yote ambayo wanampatia kwamba si, yani ni shetani mwenyewe. Tutaenda kuwadhibitisha ndani ya Biblia kwamba ni shetani mwenyewe ndugu zangu. Tunaenda kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza. Tunaweza kuonyesha kwamba kweli kweli Huyu wanayeita kwamba ni Mungu, kumbe ni shetani mwenyewe. Wanasema hivi, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Kwa hiyo Mungu alipandwa na hasira, maana wana wa Israeli walimchokoza, sijui Mungu akakasirika, sema hey, hili taifa ni la namna gani? Mungu hasira ikapanda baba. Ili hasira ipate kupanda, ndugu zangu, ni kwa sababu hawakuwa wanajua kweli kweli ikiwa hao watoto wa Israeli watafanya hivyo. Ikiwa wewe unajua kwamba hichi kitatendeka, je, unaweza ukapata hasira? Tayari umeshakijua kwamba kitatokea. Lakini ikiwa hasira yako imetokea ni kwa sababu haukutarajia hicho kitu kimetokea. Haukuwa nafikiri kwamba yatakuwa hivyo hivyo. No, anyway. Ndio maana nasema, hasira ikapanda. Yeye mwenyewe Mungu anamkataza Daudi asiwahesabu watu. Msome hii historia. Lakini kwa sababu watoto wamefanya namna gani, hasira ikapanda, akasema okay, Daudi nenda ukahesabu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Daudi tena anaenda kuhesabu watu, tena Mungu anamkomoa. Kusema kwamba hey, kwa nini unaenda kuhesabu watu? Ni wewe mwenyewe umemwambia kwamba aende kuhesabu watu, tena unaenda kumwangamiza. Aizo unampatia adhabu. Hasira yake imepanda. Tumeona kwamba ni yeye ndio amemshauri, yeye ndio amemwambia Daudi aende kuhesabu watu. Si ndio ndugu zangu? Tumesoma Samueli wa pili 21. Sasa tunaenda kuambia huyo Mungu ambao ameweka Biblia kwamba ndiye shetani mwenyewe. Historia hiyo hiyo ndio tuone sasa nyuma ni kitu gani ambacho kinatendeka. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1 inasema hivi. Tena shetani, sikilizeni, sio mimi ndugu zangu. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamwambia Daudi kuwahesabu Israeli. Mnaona, kumbe ni shetani huyu Mungu ambaye ameshawishi Daudi aende kuhesabu watu, kumbe ni shetani mwenyewe. Ndio hadithi yenyewe hii. Kwa hiyo mnakuja kuona picha kwamba aha, huyu anayeuliza watu, huyu anayefanya hivi, kumbe sio muumba wa kweli, kumbe ni shetani mwenyewe anaenda kushawishi, anafanya hivi. Lakini tumeona kwamba ni Mungu aliyemshawishi Daudi. Kwa hiyo kwa picha nyingine wanakuja kusema jina Mungu, lakini huku nyuma ni shetani mwenyewe. Hii ndio siri ya maandiko ndugu zangu, kwa sababu historia ni hiyo hiyo. Mumesoma kwa ni Mungu aliyemsukuma aende kuhesabu watu, lakini tunakuja kuona nyuma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1 kwamba ni shetani mwenyewe aliyemsukuma Daudi aende kufanya hivyo. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba huyo Mungu anayewaambia ni shetani mwenyewe, lakini wanaficha ficha ili kwamba msione, lakini hapa wameshikwa. Maana neno halikuruhusu kwamba watoe kila kitu, no. Neno liliruhusu kwamba washikwe na haya ambao wanayoyafanya. Huyo ndio Mungu mwenyewe ambaye tunaonyesha kwamba si muumba hapana. Kitabu cha Hesabu sura ya 31, Hesabu 31 mstari wa kwanza hadi 2, Hesabu 31 1 hadi 2. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani. Sio yeye ndio anayesema kwamba usilipize kisasi, lakini hapa anamwambia Musa, nenda walipize kisasi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani, kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako. Hapa Mungu anamwambia aende kulipiza kisasi, kwa sababu tunajua ni nani tunamjua nyuma ni nani, ndio maana lakini jina lisiwasumbue, ila tunajua nyuma kuna nini. Hapa sasa anabadilisha sasa kwa sababu yeye kila wakati anabadilisha mambo mengine, anaanza kubadilisha sasa. Kitabu cha Walawi sura yake ya 19, Walawi 19:18 anasema sasa, usijilipize kisasi.